Siku ya jana Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye Mange Kimambi yake app na kuweza kutuonyesha video ambayo ilikuwa ikimuonesha mwanadada Wema Sepetu akiwa hospitali, lakini aliweza kuandika caption na kusema kuwa mimba ambayo Wema Sepetu alikuwa nayo ya mwanakaka Whozu basi imeweza kutoka. Na siri hiyo ambayo Mange Kimambi aliweza kuitoa iliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo mtandao wa Instagram. Sasa mama Wema Sepetu, mama yake mzazi na Wema Sepetu, ameweza kuumizwa sana na swala hilo, lakini pia ameweza kukasirishwa na kitendo cha Mange Kimambi kuendelea kumfuatilia mtoto wake, kwa sababu mama Wema Sepetu amefunguka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa anaamini kabisa mtoto wake sio makosa yake ambayo yanatokea, bali mimba zake huwa zinatokea zinatoka zenyewe. Lakini pia tunafahamu Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anatamani sana kuweza kubeba ujauzito na kuweza kufikia miezi 9 na kumzaa mtoto wake, lakini swala hilo limeweza kuwa gumu sana kwa upande wa kwake, na inatokea mimba zake zinaharibika, lakini baadaye nyingine huwa zinatoka. Sasa mama Wema Sepetu ameweza kumvaa Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumtaka amuache kabisa mtoto wake na asimsakame. Kama anataka kupata pesa basi ni bora akaende kumuomba pesa akampatia, lakini sio kuweza kumuanika mwanae kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu swala la mimba ni swala ambalo linamuumiza sana mwanadada Wema Sepetu, lakini pia ni swala ambalo linamuuma endapo mtoto wake anakuwa anatoka, anakuwa katika kipindi kigumu sana, na anapoingia kwenye mitandao ya kijamii na kuona bado anasakamwa sana na maneno ya watu wengi, basi ni swala ambalo linamuumiza sana mwanadada Wema Sepetu. Mama yake mzazi na Wema Sepetu ameamua kumkingia kifua mwanae kwa kuweza kumvaa Mange Kimambi na kumtaka Mange Kimambi aendelee kutafuta hela kwa namna nyingine na sio kuendelea kumtumia mtoto wake ili kupata views kwenye mitandao ya kijamii. Mama yake na Wema Sepetu amekasirika sana na ameamua kumvaa Mange Kimambi na akaposti caption ambayo ilikuwa ikionyesha maneno ya uchungu sana na kumtaka Mange Kimambi amuache kabisa mtoto wake. Wema Sepetu kwa kipindi hiki yuko katika kipindi kigumu baada tu ya ujauzito wake kutoka. Huu ni ujauzito wa pili ambao ameupata kwa mwanakaka Whozu. Wa kwanza pia ulitoka na sababu kubwa ilikuwa ni Whozu waligombana na Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu ikasababisha akapata stress na mimba ya kwanza ikaweza kutoka, lakini hii ya pili haijajulikana sababu ni nini. Lakini Wema Sepetu alielekea hospitalini baada tu ya ujauzito wake kutishia kutoka, na alipofika hospitalini basi ujauzito ule ulitoka moja kwa moja, na Mange Kimambi akaweza kuinasa video ambayo ikimuonesha Wema Sepetu yupo hospitali na akaianika kwenye mitandao ya kijamii, na hapo ikasababisha mama Wema Sepetu akapata hasira kweli kweli. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.